Waswahili hunena popo mbili huvuka mto. Msemo huu umethibitishwa na matokeo ya michezo mitatu ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB, kwani timu zenye utimamu mzuri wa ufundi, macho na hesabu kali ndizo zimetinga hatua ya nusu fainali. Zilikuwa timu zaidi ya 120 ambazo zilianza harakati za kumsaka mwali wa kombe la shirikisho la CRDB msimu wa 2024, na sasa wamesalia wababe watatu kati ya wanne wanaotakiwa kusalia katika hatua ya nusu fainali, na tayari nusu fainali moja imeshatambulika, si nyingine ni ya Yanga Sports Club, mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho dhidi ya Singida Black Stars zamani Ihefu. Huku nusu fainali nyingine inasubiriwa hii leo ambapo wanamangushi Coastal Union wanamsubiri mshindi wa mchezo kati ya Azam Football Club ama wauaji wa Kusini Namungo. Haja ya kale haikeri mara zote, bali inaleta kumbukumbu yenye mafikirio zaidi akilini mwa mhanga. Ihefu amekuwa mtia jeraha mwilini mwa Yanga Sports Club licha ya uwepo wa nyota Stephane Aziz Ki, barobaro mwenye gula dhahabu, wala Pacome mwenye akili mithili ya kompyuta, ama Mudathir Yahya mwenye kuunganisha network ndani ya uwanja na simu zote zikaita na kuwa hewani. Wana kumbukumbu ya kuwaharibia Yanga katika misimu miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa michezo waliocheza nyumbani kwao. Lakini inapokuja swala la Yanga kucheza uwanja wa nyumbani, wamekuwa ni wahanga Ihefu. Je, nini kitajiri katika mchezo huu wa mtoano? Hakika hii ni nusu fainali ya jasho na damu. Yanga wanataka kulipa kisasi, ili hali Ihefu wanataka kuendeleza ubabe wake kwa Yanga, jambo ambalo linaongeza ugumu na msisimko wa nusu fainali ambayo inaweza kuchezwa ama CCM Kirumba jijini Mwanza ama uwanja mwingine wowote utakaoteuliwa kama taarifa zilivyotolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Wacha nitue kalamu yangu chini nisijenena ya haramu.